Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Pastor Reni, Mungu ametupa siku nyingine tena kwa ajili ya neno lake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu wetu na Baba yetu umetupa neema ya kujifunza maneno yako tena. Ninamweka mtazamaji wangu mikononi mwako Bwana, ukamtunze na kumuhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Siku ya leo Mungu amenipa ujumbe kwa ajili yako unaosema kwamba dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Ukisoma katika neno la Mungu inasema kwamba kila jambo lisilokuwa la haki, hiyo ni dhambi. Lakini dhambi pia ni kukosea kusudi ambalo ulikuwa umeambiwa kulifanya. Jambo lolote unapolikosea kusudi, unapokuwa umeelekezwa kufanya, hiyo ni dhambi tayari. Dhambi ni kutokutekeleza maelekezo au sheria ambayo imewekwa. Kuna sheria za barabarani, kuna sheria za bunge, kuna sheria za nchi, kuna sheria mbalimbali katika makampuni mbalimbali, sheria za kazi. Unaposhindwa kutekeleza mambo kama hayo, hiyo tayari katika sura ya Mungu au sura ya neno la Mungu inaitwa ni dhambi. Leo tutakwenda kujifunza neno hili kutoka katika kitabu cha Mwanzo, kile kitabu cha Isaya, ile sura ya 5 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Maneno ya Mungu yanasema, na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana, akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Mungu anazungumza juu ya taifa la Israeli kipindi amelitoa utumwani, analileta nchi ya Kanaani. Biblia inasema kwamba alikuwa amelikusudia kwamba lipate kubeba jina lake, lipate kubeba makusudi yake, na ndio maana alishughulika nalo katika kila hali zote. Katika safari yao Mungu aliachilia wingu wakati wa mchana ili lipate kuwalinda na kimvuli, na wakati wa usiku aliachilia nguzo ya moto ipate kuwamulikia ili waweze kutembea. Na walipofika katika bahari ya Shamu, bahari ilikuwa imejaa, bahari imefurika. Biblia inasema ya kwamba wakaingia mahali pale, maana Mungu alitoa maelekezo kwa Musa ya kwamba apige yale maji, njia ikapatikana. Wakaingia, wakatoka, wakaenda mpaka mara wakakutana maji machungu, bado Mungu akaonekana, wakashuka mpaka Elimu, wakakutana mitende 70 na visima 12 sawasawa na makabila ya Israeli. Wakakaa wakaanza kumfurahia Bwana, na Bwana akawaongoza mpaka kuingia nchi ya Kanaani. Na kusudi la Mungu lilikuwa ni moja, watakapofika nchi ya Kanaani wapate kumsifu yeye, wapate kumuinua yeye, wapate kumtukuza yeye. Lakini mambo yakabadilika. Badala ya kumuinua na kumwabudu Mungu, watu wakaanza kufuata mambo yao, watu wakaiacha kanuni ya Mungu, watu wakaiacha sheria ya Mungu. Mungu akajiondoa kwao, Mungu akajitenga nao, ulinzi ukakosekana katika maisha yao, neema ya Mungu ikatoka ndani yao. Kwa hiyo watu kutoka mataifa mbalimbali wakaingia, wakawavamia, wakasema kwamba wameacha makusudi ya Mungu na tayari wakachukuliwa kupelekwa Babeli. Nini nachotaka niseme, unapokuwa umetenda dhambi usitegemee kuwa na kusudi la Mungu ndani yako, maana Mungu anapokuwa ameweka kusudi ndani yako, na kila mtu aliyezaliwa nalo kusudi ndani yake, lakini unaporuhusu dhambi katika maisha yako, maana unaruhusu neema ya Mungu iondoke, unaruhusu uwepo wa Mungu uondoke. Na ndio maana leo tunaomba kwa ajili ya wezi, hawawezi kuisha. Tunaomba kwa ajili ya nchi, watu waache mambo ya ajabu ajabu, lakini watu hawaachi. Leo utasikia kuna matukio ya ajabu, wengine wanafanya vitu vya ajabu kabisa, unashangaa ukisikiza katika mitandao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya asili ya dhambi iliyoko ndani yao. Maana dhambi inapoingia inaondoa makusudi ya Mungu, inaondoa ulinzi wa Mungu, inaondoa neema ya Mungu, inaondoa hata akili timamu ndani ya mtu. Mtu anaweza kulewa pombe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mtu hata anaweza kupiga picha za uchi kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu ya asili ya dhambi. Nataka nikueleze ya kwamba ndio maana Kristo anasema katika ile Warumi 3 kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Ukiendelea kuilea hiyo dhambi katika maisha yako, usishangae siku moja unatengana na Mungu. Na mauti inayozungumzwa hapa sio mauti ya kufa kwa mwili, lakini mauti ya milele pale utakapokutana na Bwana. Nataka nikusii neno moja siku ya leo ya kwamba hebu achana hayo unayofanya, maana yataondoa kusudi la Mungu ndani yako. Yawezekana hizo changamoto unazozipitia, matatizo unayoyapitia, hizi kama mikosi na mabalaa unayoyapitia, ni kwa sababu ya asili ya dhambi iliyoko ndani yako. Nikushauri umpe Yesu maisha yako. Kama hujampa Yesu maisha, huwezi kuishinda dhambi. Mkabidhi Yesu maisha yako ili upate kufanyika kiumbe kipya. Utapata ulinzi wa Mungu na utakuwa na uhakika wa kushinda na zaidi ya kushinda, na utaingia katika paradiso ya Bwana. Na Mungu wangu nakubariki, nikutakie siku njema, na nikusihi tu kwamba usiache kusubscribe. Mungu akubariki sana.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakemea roho ya dhambi iliyoko ndani ya mtazamaji wangu. Wengine ni walevi, wengine ni wezi, wengine wamejaa matusi, wengine wamejaa kila aina ya ghasia ambayo yamekuwa sio baraka katika taifa, yamekuwa sio baraka katika kanisa, yamekuwa sio baraka katika jamii, yamekuwa si baraka hata katika siasa. Kwa jina la Yesu Kristo, ninang'oa hiyo roho ambayo imeota ndani yake, ikapata kuachilia maisha ya mtoto wako. Mtoto wako akaachilie neema, ukaachilie neema juu yake, apate kukupokea wewe kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Asante Kristo kwa sababu ni mwaminifu, kwa sababu mtoto huyu Bwana atakuwa ni kiumbe kipya, na ya kale yote yatapita na atakuwa ni mtu mwingine. Mlinde, muongoze katika jina la Yesu Kristo, amen. Uwe na siku njema. Karibu tena katika kipindi kijacho. Amen.